Mwana Hasbilion, bwana ni hatari Instagram, watu wanachambua, wanadadisi, wanaleta shida, wanazoom mpaka anakuambia kwamba sasa hivi ni kibosire, amekuwa ni bosi, amekuwa ni bosi.
Mm. Mhm. Na wanazumu wanazumua. Uh-huh. Ni kibosi noma sana. Uh-huh. Mhm.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeleta tafaruku, hivi ni tafaruku, tafaruki, tafaruki.
Tafaruki. Mhm.
Moja ya vitu ambavyo vimeleta tafaruki ni Flawless Voice ni kwamba Harmonize anazidi kufutuka, anakuwa bonge.
Mm. Uh-huh. Anazidi kuwa bonge. Mhm.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo najiuliza ni chemichemi ya upendo ama tu ni asili ya mwili ambao ulijificha kwa sababu ya shida.
Mm. Uh-huh. Matunzo.
Matunzo upendo wa Kajala, anampetipeti vizuri, anampiga na vibao sana anazidi kuwa mkubwa na yeah.
Mhm. Mm. Mhm. Na noma sana. Na Harmonize analizika. Unajua ukishalizika na mtu, unanawili, unajikuta unanawili mwenyewe kama umbile lako lilikuwa la kutanuka basi Mhm.
Unatanuka tu automatically, labda ujizuie.
Mm. Kujizuia mwenyewe.
Yeah, na ndio kitu ambacho kinaonekana.
Mm.
Bwana, picha ambayo unaitazama nadhani pia mwana Hasbin unaweza kuwa unaiona Harmonize akiwa ndani ya hizi tunazitaga short sleeves, mikono mifupi, akiwa amevaa nguo ambayo ukitazama vizuri ukaizoom vizuri ni kama vile kama inafanana na jeshi, sitaki kuconfirm, lakini ni kama vile inafanana fulani hivi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Nikaushe.
Halafu then akatupia pia na zile cheni zake za Konde Gang, ana cheni kubwa, yeah, na kuna zile cheni ndogo pia mpya za Konde Gang pia, vyote vinaonekana, na pembezoni anaonekana bodyguard na watu wengine pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Kuna kitu kimoja umekisahau. Nanili Harmonize amekuwa ana kitambi cha kufutia jasho la simu. Noma sana. Kitambi cha kufutia jasho la simu kimeanza kutokea.
Kwani kwani kuna kitambi cha kuvutia jasho na kitambi cha nini?
Hiyo imeisha hiyo. Ana kitambi cha kufutia jasho la simu.
Imeisha. Da, bwana My brother Harmonize, muonekano wake umeleta shigida na ni kwa sababu ya muonekano.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ila kiukweli kabisa Harmonize mwenyewe alishakwambia kwamba kwa Kajala amefika, na anakwambia ni life partner.
Mm. Amefika. Mhm.
Mtu anaposema life partner anamaanisha kwamba ni mtu ambaye anaweza kadumu naye kwenye maisha, akawa naye kipindi kirefu.
Mhm. Na ukimpata mtu ambaye ulikuwa unamhitaji na yeye anakuhitaji akatulia.
Yeah.
Unajua unaweza ukampata mtu ulikuwa unamhitaji lakini yeye asikuhitaji.
Yani manake upande mmoja unapenda.
Mhm. Mhm.
Mwanazbirioni bwana, ulishawahi kupenda alafu kawa hujapendwa?
Noma sana.
Tuambiane. Nadhani hayo ndo mapenzi yanayotesaga, akipenda mmoja.
Mhm. Kwa hiyo Harmonize kwa Kajala kafika sehemu ambayo alikuwa anahitajika na yani Kajala alikuwa anamhitaji Harmonize na Harmonize anamhitaji Kajala.
Yeah.
Kwa hiyo akajikuta wote walikuwa wananuliwa.
Na nikwambie tu ya kwamba Harmonize amemfukuzia sana Kajala since day one.
Mm. Mm. Mm.
Amemfukuzia tokea kwenye wimbo wa Zilipendwa.
Oh my God.
Kama ulishawahi kusikia Zilipendwa ya Diamond Platnumz, alikuwemo Daise, da huyu jamaa sijui yuko wapi.
Uh-huh. Mhm. Mbosso. Nani huyo?
Rich Mavoko. Alikuwepo Rich Mavoko, yule jamaa anajua.
Uh-huh. Mm.
Anajua, na kuna kipindi ambapo alikuwa anapambana na Diamond, unajua.
Mm.
Wani wanashindana kabisa, unaona huyu jamaa anaweza kaja akanyanyua kombe.
Mm.
Kwa sababu alikuwa anapendwa, anajua, anafanya mambo mengi.
Mm.
Sasa hivi amekuwa kimya.
Na Diamond mwenyewe alikuwa anamkubali sana Rich Mavoko.
Rich Mavoko ya kabisa, na nakumbuka hata siku anamsign WCB alizungumza akasema huyu ni miongoni mwa wanamuziki ambao mimi mwenyewe nilikuwa naona kwa jicho lingine ujue.
Mhm. Mm. Lakini kuna kitu kimoja hivi kwamba msanii akitoka WCB nyota yake inafifia kabisa mazima, hata afanyeje.
Yeah.
Hii inakaaje? Tuweke pending turudi kwa Harmonize.
Nimeshindwa kuongea. Mwanazuoni, nimeshindwa kuongea hilo jambo.
Tuweke pending turudi kwa Harmonize.
Nice. Hilo nalo ni jambo zito kidogo.
Mhm. Mm.
Watatuambia wana Hasbini kwa sababu wamesikia.
Mm.
Harmonenga, Harmonize ni moja ya wanamuziki ambao wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa, wanajua, wamejaliwa kuwa na uwezo wa kutunga mistari ambayo inaweza kufanya ulie.
Harmonize. Mm. Mm. Mhm.
Kama ulisikia wimbo wa Mama, moja kati ya nyimbo ambazo zinapendwa na mzee, kijana, baba.
Mm. Mhm. Huo wimbo aliandikiwa, aliandika mwenyewe.
Harmonize huwaga anaandika.
Anaandika.
Yeah, na nahisi ndio kitu ambacho kinamfanya aonekane kuwa unique, anaandika mwenyewe.
Na kuna wimbo ambao alishawahi kumwandikia Diamond.
Sijui.
Tuweke pending, tuendelee.
Eti bwana Dini, kuna wimbo ambao Harmonize aliwahi kumwandikia Diamond?
Mhm.
Flora ameuliza.
Atatuambia Mwanasbiria. Ila mimi sijui kiukweli.
Maana tungo zake si za nchi.
Yeah, anajitahidi sana na ni msanii ambaye naweza nikasema kwa Tanzania anapendwa na watu kutoka nje ya Tanzania. Ukifuatilia comment nyingi ambazo zinajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, zile za watu kutokea nje ya Tanzania ndo nyingi ambazo huwa zinasikilizika sana na inaonekana kabisa watu wanampenda, yani wanamkubali, wanasema hili ni jembe.
Na kabla hajatoka WCB, huyu ni pamoja na Rich Mavoko ni walikuwa ni watu wa karibu sana pamoja na Diamond.
Yeah, wana ukaribu.
Ya kiasi kwamba hata Diamond akienda sehemu kwenda kurekodi studio lazima awe na, halafu wana mawazo fulani hivyo alikuwa anampa.
Yeah. Ni nani alishawahi kusema? Alishawahi kusema alikuwa ni Mbosso, sijui kitu kama Mbosso. Mbosso ama Rayvanny, kati ya watu wawili waliulizwa swali, kwa nini Harmonize anaonekana sana kuwa karibu na Diamond? Je, Harmonize anapendwa sana na Diamond ama ni kitu gani? Akasema no, Harmonize ni mtu ambaye anapenda kujifunza. Kwa misemo yetu sisi wanasbini, nakwambia Harmonize alikuwa ni kimbele mbele,
Kiherehere.
kiherehere. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani kujua vitu. Ndio maana Diamond kama anaenda sehemu anahitaji mtu wa kumwa company, basi alikuwa anakuwa pale kwa ajili ya kumwa company. Labda kama Harmonize alikuwa anahitaji Diamond anahitaji kufanya kitu, Harmonize alikuwa anampambania Diamond akipate. Nakumbuka kuna baadhi ya video pia zilionyesha kama anagombana wakiwa walikuwa wananunua nguo za kushutia. Yeah, waliwahi kama vile kuonesha kama vile kuna wanagombania nguo
Wakiwa wanashuti, wanataka kushuti video moja.
kushuti video moja ya ilikuwa ni Afrika ya Kusini. Kwa sababu Harmonize pia inaonekana kwamba alikuwa vizuri kwenye masuala ya kupoint vitu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa karibu kwa sababu Harmonize pia inasemekana alikuwa ni mtu ambaye anatamani kujifunza vitu, ndio maana alikuwa anapambana kuwa karibu na Diamond Platnumz. Na tunaona sasa hivi Harmonize amekuwa karibu na Burna Boy kwa sababu Harmonize na Diamond Platnumz, Diamond aliweza kumintroduce Harmonize kwenye wasanii wengine wakubwa wakubwa akiwemo pia huyo Burna Boy.
Yep.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wamefight sana.
Na kabla hapo Harmonize wakati bado yuko WCB, kuna kipindi Diamond alienda studio.
Yeah.
Akati anatunga nyimbo, alikuwa anaimba na msanii wa nje ya Tanzania. Akati anatunga nyimbo, kuna maneno fulani alikuwa tayari asharudia, akamuuliza Harmonize, hapa imekaje? Ni imekaje hivi?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Harmonize alikuwa anashare baadhi ya idea.
Vitu. Mimi nadhani kwa sababu watu mkishakuwa pamoja mnashare vitu vingi. Unaweza kaona mara nyingi, kwa mfano binafsi Mwanazibini pia anaweza kawa anasikiaga kuna time na kuuliza vitu. Yeah. Si kwa sababu unakuwa sijui, sometimes lazima nihitaji company. Kwa hiyo lakini pia kuna vitu vingi pia.
Yep.
Nadhani wewe ndio umezidi kuniuliza.
No masaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.